Tupo hapa katika maandalizi ya kujiandaa na michezo mbalimbali ambayo baada ya serikali kuruhusu michezo ndio tumeanza maandalizi ya programu hizi ambazo tunatumiwa na mwalimu wetu Israeli Mujuni Mkongo kila siku kwa ajili ya maandalizi ya michezo mbalimbali, ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na michezo mingine yote inayotambuliwa na FA. Programu hii mwalimu Israeli ameanza kuituma baada tu ya michezo kusimamishwa. Kwa hiyo akahakikisha kuwa marefali wa nchi nzima wanatakiwa wawe fiti. Unaona? Kwa hiyo akaanzisha magrupu ya utimamu wa mwili kwa nchi nzima, kwa hiyo akawa anatuma programu nchi nzima. Kwa hiyo ninapozungumza waamuzi wa nchi nzima wapo fiti tangu kipindi hicho michezo iliposimama mpaka sasa hivi michezo imeruhusiwa takribani ni miezi miwili.
Rangi, mimi ni mwamuzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Mimi ni mwamuzi ambaye nachezesha ligi daraja la kwanza hapa nchini. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, na tushukuru kauli ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kuruhusu michezo iweze kuendelea. Kwa hiyo hii imekuwa ni faraja kwa upande wetu, kwa sababu tulikuwa kama wakiwa, yani unajua sisi maisha yetu yani ni mpira, yani ndo ni burudani yetu. Kwa hiyo kusimama kwa mpira yani ilikuwa kama vile yani kama wakiwa, kwa hiyo tukawa tumeumia sana. So kwa sasa hivi tunaendelea na mazoezi kama kawaida, japo ligi ilivyosimama, lakini wakufunzi wetu walitugia program ambazo tulikuwa tunafanya majumbani au katika open space, na tulikuwa tumeandaliwa mfumo ambao tulikuwa tunachukua video tunarusha kwenye magrupu. Kwa wakufunzi wanapitia zile video, wanaangalia kwamba zile program ambazo wametupa umefanya sahihi. Kama ukufanya sahihi wanakufanyia marekebisho, na kama umefanyia sahihi basi tulikuwa tunaendelea na utaratibu kama kawaida. Kwa hiyo tuseme kwamba sisi tuko fiti, sio kwamba kwa vile kulikuwa kuna huu ugonjwa wa COVID-19 kwamba na sisi pia tulisimama. Hapana, sisi na pia tulikuwa tunaendelea na mazoezi kama kawaida.